Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunajihusisha na kutoa mikopo kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunatoa mikopo ya aina mbalimbali ikiwepo mikopo ya muda mfupi ambayo tunatoa kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya shambani kama vile ununuzi wa pembejeo, mbegu, mbolea, viuatilifu. Tunatoa pia mikopo kwa ajili ya ununuzi wa rasilimali mbalimbali za kwenye kilimo kama vile ununuzi wa trekta, ununuzi wa pawatila, mashine za kupandia na mashine za kuvunia. Pia tumeingia MOU na watu wa John Deere kama unavyoona trekta hapo, ambao wateja wetu ambao wanakuja kukopa wanataka matrekta kutoka John Deere wanapata mikopo kwa urahisi zaidi. Pia tunatoa mikopo kwa ajili ya uwekezaji, mkulima analipa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 15. Karibu sana. Kwa hapa Mbeya tunapatikana mtaa Uhindini karibu na Bojan.
Kuna kitu tulijifunza jana wakati tunapita kwamba mikopo yenu ya vifaa vya kilimo ni rahisi kidogo ukilinganisha na mabenki mengine, lakini kuna urasimu mkubwa sana, inachukua muda mrefu mkopo kuweza kutoka. Ndivyo walivyotuambia wakulima kwamba wanatamani kukopa TADB, lakini kidogo kumekuwa kuna nani. Sijui kama benki mmejipangaje kujaribu kupunguza muda wa mtu kuweza kupata mkopo usiwe muda mrefu ili aweze kuna nini, kwa sababu asilimia ya riba imeonekana kwamba benki yenu iko chini kidogo kulinganisha na wengine.
Ni sawa, hapo nyuma ilikuwa hivyo kwa sababu kulikuwa na tawi moja tu ambalo lilikuwepo Dar es Salaam, lakini kwa sasa benki imerahisisha kwa kufungua matawi mbalimbali ya kanda. Mpaka sasa tunapatikana kanda tano. Dar es Salaam kuna ofisi ya kanda pamoja na makao makuu. Tuna ofisi nyingine ya kanda ambayo ipo hapa Mbeya ambayo inahudumia nyanda za juu kusini yote. Tuna ofisi nyingine ambayo ipo Dodoma inahudumia mikoa yote ya nyanda za kati. Tuna ofisi nyingine ambayo inahudumia kanda ya Ziwa ambayo ipo Mwanza. Kwa hiyo kwa sasa tumewarahisishia wakulima kwa kuwasogezea, na pia benki ina mpango wa kufungua matawi mengine kila mkoa hapo baadaye
Labda nitake kujua tangu mtu anaanza kuomba mkopo mpaka anakuja kupata wa trekta inachukua muda gani?
ndani ya mwezi mmoja. Ndio maana tunawashauri wakulima tulivyokuja saizi hapa Nane Nane, kwa sababu saizi mwezi wa 9 wanaelekea kwenye kuanza kulima, walete maombi yao ya mkopo mapema ili kufika mwezi wa 9 wao wameshapata mikopo yao ya matrekta, waanze kwa ajili ya kulima ili wawahi.